Bahati mbaya nzuri kapata mimba. Kweli ilikuwa changamoto sana kwangu kwa sababu hajiwezi. Ila nikajipa moyo. Sikumtoa. Alipozaa mtoto ndo kama mnavyomuona. Endelea kupambana naye. Ombi langu kubwa msaada mwanangu akatikiwe.
Kasako Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Habari mtazamaji wa Kasako Media, nimefika nyumbani kwa kina Jennifer ambaye anasumbuliwa na matatizo ya kichwa na wakati mwingine anapoteza fahamu. Nimefika hapa nyumbani kwao Mbezi Msumi. Nataka nimsikie mzazi wake atueleze chanzo cha tatizo hilo mpaka sasa hapa alipo, lakini nini anatamani kuomba kwa watu wamsaidie. Tunajua kwenye kipindi chetu cha Isikie Jamii ni kwa ajili ya watu wenye shida mbalimbali, lakini sisi tukaona si vyema tufike hapa tuweze kufahamu historia ya Jennifer, lakini pia ni kitu gani ambacho wao kama familia wanatamani Watanzania wawasaidie. Kama tunavyofahamu Watanzania ni watu wa umoja na upendo, hivyo watamsaidia. Jina langu ni Emily Mwaipopo, ungana nami na Mama Jennifer pamoja na Jennifer uweze kusikia.
Kwa jina naitwa Sikuzani Rashidi Tindwa. Ni mzaliwa wa Songea, Lumecha. Mwanangu nilimzaa 2005 mwezi wa 7. Nilipomzaa akawa yupo salama kabisa. Nilipofika miezi mitatu nipo Makambako. Akapata hali kama degedege. Nikahangaika hospitali, kwenye maombi, pande zote nimeenda. Akawa anatulia, anarudia, anatulia, anarudia. Nikawa nimekizi sana kwenye maombi. Maana hospitali nikienda wanamchoma tu sindano na siku ngapi ile hali inajitokeza tena. Nilikuwa ni mtu wa kumbeba tu. Hadi watu wakasema mwingine nimemharibu. Lakini mimi mwenyewe ndio nilikuwa najua mwanangu yupoje. Basi nikaa nimeendaenda 2018 nikaa nimekuja Dar. Nilivyokuja Dar mtoto wangu alikuwa bado anaendelea, nikawa nampeleka shule. Wakawa wamemkataa. Akasema inabidi umpeleke kwenye shule ya mtindio wa akili. Lakini kuna mwalimu alinifuata akaniambia hapana, mtoto wako mbona anajiweza? Wachanganye na wenzio atakaa sawa. Basi nikaenda CRBT. Nikamfanyisha akaniambia nikanunue chuma Mlimani City. Nikamnunulia chuma, maana alikuwa hajiwezi, yani pande moja kama umeparalyze hivi, hajiwezi. Nikamnunulia kile chuma, nikawa namfanyisha mazoezi na mimi nikawa naenda kule. Baadaye kiuchumi ni ngumu. Kwa kila nikipambana nilikuwa nauza maandazi kipindi hicho. Nikawa nimekwama. Kweli mtoto akaenda naye shule na shule na shule, akawa amemaliza darasa la 7. Kabla ya kumaliza darasa la 7, mama huwa ananipigia simu, akawa amebadilika kule. Sasa kama alivyoeleza kichwa, tumbo. Akiwa kichwa na tumbo anakaa, anaogopa, ukisipomwahi kumkamata anadondoka. Wakawa wananipigia simu walimu, bwana mzazi wa Jennifer, njoo mchukue mtoto. Kwa hiyo naenda namchukua narudi naye. Nikirudi naye nampeleka hospitali, wanampa dawa na sindano na zile dawa za kifafa zile. Anaenda sasa baadaye nikasema hii dawa atatumia hadi mwaka mingapi hizi za kifafa? Nilikuwa najipa imani kwamba maombi nimwache kwanza atakuja akae sawa. Basi nikawa nimeenda hivyo, siku ya kufanya mtihani wa darasa la 7 hakufaulu kufanya, akadondoka tena. Nikaitwa nikampeleka tena hospitali ya Mbezi. Nikapata dawa akarudi. Aliporudi na kule alifeli kimasomo. Sema na uwezo wangu mdogo sikuweza kumpeleka sehemu nyingine yoyote. Nikampeleka ufundi Mbezi. Mbezi kasoma miaka 2. Bado tena ikupo ni changamoto kuweza kupata cheti wala nini kwa hali yuko naye. Ila yeye anatamani kupika keki na mapambo, anatamani sana na makuza hizi kefu sijui na ni hoteli, anatamani sana hizo kazi tatu. Lakini kwa uchumi wangu niliokuwa nao ni bado ni changamoto. Basi nikalipomaliza shule nikamweka nyumbani. Nilipoweka nyumbani, bahati mbaya nzuri kapata mimba. Kweli ilikuwa changamoto sana kwangu kwa sababu hajiwezi. Ila nikajipa moyo. Sikumtoa. Alipozaa mtoto ndo kama mnavyomuona. Endelea kupambana naye. Ombi langu kubwa msaada mwanangu akatikiwe.
Umeshajaribu kuomba ndugu msaada?
Ndugu, ni safari yangu kweli ni duni.
Mimi ndo wa kwanza na mdogo wangu mimi ndo msaada kwa mama. Ndio.
Na baba yake?
Baba naye yupo, ya familia yake bado ni changamoto.
Baba anafanya kazi gani?
Ni fundi ujenzi. Anajua kusoma na kuandika vizuri, lakini anatumia mkono wa kushoto. Ana mwandiko wake mzuri na kusoma anaweza. Kwa hiyo namshukuru Mungu.
Kwa hiyo yeye anakuambia kitu kikubwa, mama anataka nini?
Yani kikubwa anachokitaka yeye kwenda kupimwa check up, nini tatizo? Mbona mama ni hivi? Kila siku ni hivi. Kwa nini naogopa? Mama nipeleke hospitali hivyo ni changamoto, lakini kiuchumi bado sipo sawa. Ila natamani angeenda kupigwa check up ya mwili mzima au ya kichwa na tumbo, shida ni nini? Sijawahi. Zaidi ya mazoezi na dawa ambazo napewa.
Na kwa siku inaweza hii hali ikatokea mara ngapi?
Kwa siku anaweza kaa wiki, sio kila siku, hapana. Wiki, siku tatu. Kama niko kule juu, akisema mama naogopa, basi najua ni shida. Namwomba jirani yangu hapa ananisaidia.
Pole sana.
Asante.
Kwa hiyo unachoomba Watanzania, unaomba afanye mtoto wako amsaidie upate pesa ya kwenda
Huduma.
Na serikali?
Serikali.
Serikali ina wizara kitengo maalum.
Sikuwahi kupeleka lalamiko. Sijawahi kwenda kupeleka lalamiko.
Kwa hiyo kupitia kipaza sauti hichi wewe peleka tu, waambie kwamba unaomba nini.
Sawa. Ni kwamba serikali ya kuanzia hapa Msumi, maana ananijua, na serikali yoyote sehemu mbalimbali, naomba nisaidie kwa ajili ya mwanangu.
Sasa baba wa huyu mtoto ambaye ni mjukuu wako unamfahamu?
Simfahamu. Simfahamu. Nilijaribu kukaa na mwanangu nikamuuliza, nililia sana siku hiyo. Akasema mama, mimi ni siku moja tu huyo mkaka, lakini simjui. Basi mimi nikalipokea. Akasema nitafanya kitu kishatokea na mwanangu namuona kikili inakuja na inaweza kapotea. Kwa hiyo sikuweza sana kumkaripia, kumkili nilisononeka nikaumia. Nikasema kwa sababu mimi bado nipo hai basi nitapambana.
Kwa hiyo Mama Jennifer, mtu akitaka kukupata au kutoa msaada atakupata kwa namba gani?
0741 23 28 16. Hiyo ni Voda. Tigo 0656 23 28 16.
Sawa, lakini akitaka kutuma pesa jina anatoka nani?
Inatoka Sikuzani Rashidi Tindo, hilo hilo ambalo nimekuwa naongea nalo hapa.
Sawa sawa, asante.
Asante, nashukuru.
Kwa majina anaitwa Jennifer Dominicus Njelekela. Mara nyingi nasumbuliwa na tumbo na kichwa. Naweza nikakaa hapa nikasema kizunguzungu, nikaita mama mama, kichwa kikaniuma sana. Alafu nikawa natetemeka kama nakakamaa hivi. Naweza nikaita mama mama, ikaishia hapo, nikaanguka chini, yani kama mtu mwenye kifafa hivi. Basi naishia hapo, naweza nikaita mama nilete panado, basi nikimeza ile kidogo inatulia, lakini hali inakuwa bado inazidi kuendelea. Kwa hiyo nakuwa nasumbuliwa mara nyingi hivyo, tumbo na kichwa. Basi nikikaa mara nyingi naambia mama, mimi sina amani na hii hali, kwa nini usinipeleke hospitali nikatumia dawa zozote akanipa? Maana kwa hii hali inaendelea, saa nyingine nakuwa huyu mtoto mwenyewe nikimshika hivi naweza nikamwangusha. Naambia basi mama, nifanyie basi mpango huo ili niweze nitulize hata kidogo tu. Maana nikaenda kwa watu hivi nikakaa, saa nyingine mpaka mtu anaweza kanishtukia hii hali. Kwa hiyo nakuwa nakosa nani amani.
Kwanza lini hali?
Hii hali toka nilivyokuwa shuleni, toka nasoma shule ya msingi mpaka leo inaendelea.
Hospitali mama alikupeleka mara mwisho lini?
Ni muda mrefu. Maana kuna siku toka nilivyokuwa nipo shuleni alimpeleka Msasani. Kwa hiyo akanifanyisha mazoezi hivi na kuna dawa alinipa za kutumia mpaka leo hii, ila sikurudi tena hospitali. Maana nilienda muda mrefu.
Huyo ni Mama Jennifer, na Jennifer umewasikia vizuri kabisa ambapo wameelezea changamoto ambayo anakutana nayo mwanaye. Ameomba Watanzania kwa umoja wenu muweze kumsaidia aweze akafanya check up ya kichwa cha mwanaye ili aepukane na maradhi hayo na changamoto hiyo ya kichwa. Na kama ulivyomsikia Jennifer amesema kuna wakati mwingine anaweza akaenda kwa watu, hiyo hali ikimtokea anajisikia vibaya. Kwa hiyo Mtanzania mwenye mapenzi mema, Mtanzania ambao unasikiza Kasako Media, Watoe, toa sadaka yako, wasaidie waweze kwenda hospitali kama Mama Jennifer alivyosema kwamba familia yao ni duni. Kwa hiyo wanasema wanaomba uwasaidie kwa namna moja au nyingine, na Mungu atakubariki tena mpaka wakati mwingine.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.